Baba, naona leo una mawazo sana, umesogea karibu na mie mamako. Haya, kuna lipi?
Mama, kuna vitu tu haviendi sawa mama.
Endelea.
Lakini mama, mimi sina mtu mwingine wa kumweza shida zangu zaidi yako.
Sawa sawa.
Ila kuna vitu haviendi sawa
Kwako.
Hapa nyumbani tu.
Mm.
Namuonaga yule mzee Makoti Makoti hapa anakujaga sana nyumbani hapa. Mara kaita kipaseli, mara kaita kifuko. Yule mzee nani yako?
Mzee Makoti huyu unamjua wewe?
Mzee Makoti huyo huyo, maana jana pia usiku nimekutana naye hapa anatoka humu ndani. Alafu mama, mimi hichi kitu sikipendi. Unajua baba kafariki juzi tu humu ndani. Kwa maana hichi kitu nakuwa sio vizuri mama.
Mm. Yule kama jirani yetu tu, kama ndugu yetu, kama jirani, hana jipya.
Unajua mama, mimi siwezi kukupangia mwanaume wa kuwa naye, siwezi kukuchagua chochote. Lakini tumkumbuke basi baba, tumuenze. Alafu isitoshe tuangalie na watu. Yule mzee Makoti mama ana sifa mbaya hapa mtaani. Yaani yule mzee ni muuni, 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 muuni. Hivi anapokuja tu hapa, watu hata kama utembei naye, ila watu watahisi tu kwamba kuna kinachoendelea sasa, itakuwa ipendeza. Alafu isitoshe mama, mimi ni kijana. Si unajua naye na kijana yake. Kwa maana sisi tukafika stage mimi na kijana wangu mwenzangu tunagombana kwa ajili nyinyi wazazi.
Mm.
Haitopendeza mama.
Kwanza hilo halipo. Mimi ninavyojua mimi hilo halitokuwepo.
Mama, mimi nakwambia tu kweli, yule mzee namjua.
Mm. Mm.
Ana mambo ya ovyo yule.
Mm.
Hivi mwanangu, mzee wako yupo?
Mzee kaondoka mara moja hivyo.
Mzee wako mjau sana mshikaji wangu.
Kwa nini?
Sana, mimi tunaheshimiana lakini mzee wako anapoelekea ndio tukavunja undugu ama tukavunja ushikaji kwa ajili ya mzee wako. Mimi ndo nakwambia kijana wangu.
Kwani shida ni nini ndugu yangu?
Hivi mzee wako wewe bora kumfuatafuata bi mkubwa wangu kweli mshikaji.
Hapo mwanangu.
Alafu mwanangu mimi nakwambia unacheka.
Kitu unachokizungumza. Yaani kama unajua kama kitu cha ajabu. Kwa sababu gani? Yaani anamfuatilia kivipi? Labda nielewe anamfuatilia kivipi?
Hivi imagine kwamba wewe ndio umefua na mama yako, alafu mimi baba yangu mimi anakuja anamtongoza mama yako hivi unajisikiaje? Alafu kiangalia mimi na wewe ni marafiki hivi. Hivi inakuaje?
Sasa ndugu yangu nikuulize kitu kimoja. Sasa hayo mambo yanakuhusu nini sasa kwa mfano? Hayo mambo ya huyo mzee wangu Makoti na huyo bibi nani Bi Aisha yanakuhusu nini sasa?
Kwa hiyo mwanangu unachukulia hizi baridi tu, mshikaji unachukulia hivi kabisa.
Mambo mengine ya kupotezea tu ndugu yangu mbona?
Mshikaji lakini hebu angalia familia yetu kubwa tunaishi undugu kabisa toka mali babangu yuko hai. Alafu sasa hivi mzee kafariki, babako anageuka, alafu babangu na babako unajua kabisa toka madhamani uko hata hivi kivile.
Lakini unajua nini? Sawa, ila huyu mzee mimi tabia yake naijua. Si unanielewa? Tabia yake ya huyu, yani huyu mzee mimi namjua ni kivuruge. Si unanielewa? Sasa tukijaribu kumfuatilia mzee Makoti tutaumiza kichwa. Hata mimi mwenyewe tabia yake yani waka sizipendi.
Ila ni hivi, akija mzee wako kwa tulofikia inatosha. Umwambie kabisa bwana Karimu kaja hapa kasema hataki kuanzia leo hii ufike nyumbani kwao. Kama unamtaka mama yake mkutane barabarani, akikukuta nyumbani kwenu kwao kwenu kwetu pale sisi, akikukuta sisi pale kwetu, ikimkuta nitakachomfanya usije ukaja ukanilaumu, ni mshikaji wangu. Mimi nakupangilia kabisa la hivi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa kukuelewa kwangu na mimi nataka nikushauri. Yaani kama unataka kugombana na mama yako, sawa, muingilie katika masuala kama hayo. Si unanielewa? Yaani kama mnataka mgombane, si mfukuzane, mpeane na laana. Muingilie kuna masuala. Ila mimi nimekuelewa, mimi nitamfikishia mzee Makoti, nitamwambia. Mama mimi si mshikaji wangu, mimi baba yangu afu mwingine mshikaji wangu, nitamwambia. Ila wewe upande wako una hatari. Shauri yako.
Sikiliza nikwambie hivi, tusipotezane muda. Kilichonileta kwenu ni hiko.
Mimi nishakuelewa.
Nishoto umeshanielewa.
Nishakuelewa.
Babako akija ongea naye kwa kituo, tabia kumfuata mama yangu ife.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia mzee.
Oa mshikaji, ndugu uendelee, umwambie tu babako hivyo. Otherwise hapo mimi na wewe sio pia tukafikia siku, kwa sababu nitakachomfanya baba yako wewe hutopendezewa nacho.
Ah, ndugu yangu na wewe.
Ah, mimi ndo nimekwambia kabisa.
Tusigombane kupitia wazazi na wewe.
Hapana bwana, mimi nishakwambia.
Mimi unajua mimi ni ndugu yako best moja mzuri sana.
Na leo baadaye uje uangalie mechi shamba, uje uangalie mechi.
Eh? Nasikia? Ngoja.
Sio unakaa kaa ndani tu, uje uangalie mechi shamba.
Sikia Karimu, karibu wewe.
Oa.
Kuna issue nataka nikwambie sawa. Tuachane na hayo. Kuna kitu twende.
Baadaye, baadaye.
Eh? Au sio?
Kapike huko ndani. Maisha baba yako atafute mke wa kuoa.
Haina noma. Haina noma.
Mnaishi wawili mnafuta mama yangu, muangalie.
Na wewe haina noma.
Mnaishi wawili.
Haina mimi nitamwambia.
Babako jau bwana.
Yaani unajua bana watu wengine wanakuwa kama si bangi wanavuta. Hivi unadiriki kumuingilia mipango mama yako? Sijui kazi yako.
Mimi ninachokupendea ni kitu hicho tu. Ehe, lakini nimekuita kwa sababu nimekuita ili tuzungumze leo tumalize kila kitu. Kwa sababu gani? Tutaendeleaje kuwa tunajificha ficha kila siku eh?
Mm.
Kwa nini tusiyaweke wazi haya mambo yote yaishe kabisa, hata watoto wetu wajue kabisa kwamba sasa hivi hawa wako hivi. Unaona? Sasa hata watu wengine watatuona kama watu ni wahuni tunajificha ficha, mara tunasimama barabarani. Sisi ni watu wazima bwana.
Sana, sana.
Au unasema uongo?
Ni kweli. Halafu na mimi niko na jambo moja, maanake unajua tena pale nyumbani mimi na kijana yule mkubwa.
Ni kweli.
Unaona?
Akikuona tu wewe tunaingia ingia ovyo ovyo, lazima hata
Yaani inakuwa haileti maana. Sio kijana tu, hata jamii inaituzunguka.
Ndio hiyo hiyo naisemea mimi.
Kwa hiyo hiyo afadhali tuwazibe midomo au yale mambo yakishaisha, yani tukifunga ndoa mambo yote anajua julikana huyu mke wa
Huyu mke wa Makoti, huyu mume wa ayo
huyu mume wa Bibi Karimu.
Yaani hapo
Huko umeongea vizuri.
Sasa kwa leo kabisa mimi nimeamua kutoka moyoni mwangu.
Sasa.
Sawa. Hili tulimalize kwa kupitia njia hii.
Sawa. Mimi nimeafiki.
Umeafiki na wewe. Sasa hilo sasa kuanzia sasa muda wowote au kuna lingine?
Hilo kweli lipo.
Kuna jipya?
Jipya liko hivi, unajua tena. Pale juzi kati nani sana na mwanangu, yule kijana wangu. Kuona pale umekuja basi ulivyotoka. Akaanza kuniwashia moto huo.
Moto sana.
Sio masihara. Sema na mimi nilichukulia kwa vile mimi ndio mzazi. Nikaona ni mzidi tu. Lakini kwa kweli kiliniambia kiliniingia akilini.
Oh no.
Sasa na mimi siwezi nikaanza nikwambie wewe tuoane. Sasa kwa vile umelitamka basi na mimi nimeliafiki.
Sawa. Unajua nini? Hawa watoto ni wao ni watu wakubwa. Sawa, wanajitambua. Wakiona tu mtu anaingia anatoka, lazima wahoji.
Ni kweli.
Na sawa. Hata kijana wa kwangu akiona tu anaingia mtu anatoka na mwishoni ananiuliza, sasa baba vipi? Mbona mama sasa anaingia na kutoka vipi? Sasa yale ni kawaida kuhojiwa hivyo.
Sawa.
Lakini hili mimi nimeweka kumaliza finish.
Basi sawa. Sawa.
Kumbe upo huku. Nimeingia ndani kule sijakuona. Kumbe upo huku.
Niko hapa mzee.
Sasa mida.
Safi tu, shikamoo.
Marahaba.
Ndio.
Vipi mnaendeleaje humo ndani? Mambo yamerekebishwa?
Tunamshukuru Mungu. Mambo yako vizuri.
Sawa.
Wapi sasa mzee, naona ulitoka asubuhi bila kutuaga.
Nilitoka toka, si unajua tena. Unajua sasa nataka nikuletee mama yako, naona tunahangaika. Nataka nikuletee mama yako, nataka nilete jiko la ukweli hapa ili mambo ya kupika pika haya yawe hayana shida.
Unajua nini mzee? Usione mzee wangu anakaaga kimya hivi. Babangu mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu mno. Wewe ni baba yangu. Alafu isitoshe nakutegemea sana. Lakini kitu kimoja ambacho kinaniuma sana mimi. Kinaniuma sana. Yaani tabia ambazo wewe unazifanya wewe ilitakiwa angalau tuzifanye sisi watoto wako.
Sasa tabia gani? Tabia gani?
Hivi mzee, unaona sahihi kabisa uko unachukua mabinti wadogo wadogo wale unajidhalilisha kabisa, yani unavaa vizuri lakini tabia yako mbaya mbovu kabisa mzee wangu. Yaani
Wewe kwanza uishie hapo. Ishie hapo. Sije ukanipanda kichwani. Mimi nina akili timamu.
Kama ungekuwa na akili.
Wewe tulia, nyamaza. Pumbavu. Mimi na akili timamu. Huwezi kuniambia mambo ya upumbavu. Ulitaka uchukue.
Sawa, sawa.
Mimi ungenisikiliza ninachokisema. Mimi nataka nikuletee jiko.
Sawa.
Ili hapa usipate shida ya kula kufanya nini. Hapo unaniletea mambo ya kipumbavu tu.
Sasa mzee, ipo hivi. Ipo hivi. Sawa, mimi sio kwamba nakuzuia. Mimi sikuzuii. Sio, unanielewa? Ila mimi niko angalau sawa. Huyo mama utamleta lakini yatakuja yamchoshe ya kwako hayo. Ila mimi nakuomba tu angalau kidogo tu mzee wangu yapunguze. Yaani achana na mambo madogo madogo. Basi wachukua mambo ya saizi yako. Sio, unanielewa?
Yote hayo yanatokana kwamba mimi, unajua mimi ni mwanaume na mimi ni mtu na nina roho vile vile.
Sawa. Sawa.
Na nina nia kitu chochote.
Sio kwa wale watoto sasa mzee na wewe.
Mzee unaniaibisha mimi, watu wananicheka mtaani kule mzee.
Sasa wewe sasa wachukue wewe, wanakushindaje wewe watoto wadogo?
Kiukweli mimi mzee, yani
Rono, Rono.
sipendezwi mimi.
Sasa hebu sikiliza. Wewe ungenisikiliza mimi, hayo ndio maana nimekuambia mimi ni mtu ni mwanaume anaotamani kila kitu. Sasa nikiwa nipo hivi sijaoa itakuwa sio vizuri, lakini kwa sasa hivi namleta Mama Karimu, nasogeza jiko Mama Karimu yule,
Sasa sawa mzee, unamsogeza Mama Karimu.
na achana na wadogo wadogo wale.
Tunanielewa. Kama utafanya hivyo baba yangu, kama ukifanya hivyo hata yule mwanamke atakaye kuja. Nani kwanza nani?
Mama Karimu, Mama Karimu wapale juu pale.
Hey. Mzee.
Nini unacheka?
Unamjua yule kijana wake yule?
Namjua sana.
Unamjua si ndio yule mwenye nywele yule? Nimekutana naye kitaani. Nimekutana naye kaniwashia moto. Sio unanielewa? Wamegombana na mamake nyumbani huko si kuhusu wewe, si umeshaanza muda kuzunguka zunguka pale. Kwa hiyo tumekutana pale vululu vululu yani. Sidhani kama ataniruhusu hilo jambo.
Kwani namuoa yeye? Namuoa yeye.
Utakuja mjibu hivyo siku amekufuata.
Wewe bana, hebu achana na hayo. Hebu wewe achana na hayo.
Unasikia mzee?
Sasa unajua vijana si vijana wanaongea ongea tu hawajui lolote.
Lakini yule unasikia yani yule ni mkijana mkubwa, ana uwezo wa kumpangia kwa sababu yani pale yani sawa sawa kaachia yule kijana.
Wewe.
Kwa kama ukijichanganya mzee, yani mimi siku kija una manundu hapa, usinishirikishe.
Nikuuliza swali moja tu, dogo tu. Wewe mama yako unaweza kumpangia? Unaweza? Sema tu unaweza kumpangia.
Hamna, ila naweza nikamuelekeza.
Sasa basi hata yeye hawezi kumpangia mama yake.
Au sio?
Sasa hilo wewe jua tu kwamba hapa sasa hii jiko limeshakuja.
Sasa mzee, twende kwanza kule, nimekufanyia surprise.
Twende.
Nimekufanyia surprise kule.
Huko twende twende.
Muda mwingine wewe tabia zako mimi zinaniudhi sana.
Sasa wewe si unajua mambo ya kudadadanda yale.
Haya shika mzee wangu.
Bana, kuna yule mzee anakuja kuja hapa nyumbani. Jana nimekutana naye usiku, yule mzee Makoti, si mzee Makoti. Bwana mama, yule mzee bwana, mimi sitaki kuwa na mahusiano naye kabisa. Na sitaki apazoe hapa nyumbani. Kama mnakutana mkutane huko, lakini pia sitaki. Mama ulifahamu kabisa. Baba kafariki juzi tu, hata arobaini yake imeisha juzi tu. Mimi sitaki.
Sasa wewe unaniambia hivyo kama nani? Eh? Kwanza tabia gani ya kumchagulia mzazi wako? Yaani wewe umpangie sasa. Wewe ndo mkubwa, mimi ndo mtoto.
Mama,
Mimi unipangie wewe kila jambo. Unalotaka wewe mimi nilifanye. Si ndio maana yako?
Mama, sio kama nakupangia, yule mzee ni muuni. Yule mzee hafai, ana tabia chafu, mtaa mzima wanamjua. Hivi kuja kuja nyumbani mara kaleta hiki mara kaleta kile, anatuharibia sifa hapa mtaani. Alafu isitoshe mama, sisi tuko wawili tu.
Mimi nilichokiona wewe sasa unapanga maamuzi yako, unachotaka wewe mimi nifate nyuma kama nani. Yaani mtiririko wako wewe unachotaka yani mimi nikifanye. Si ndio? Yaani unanipangia sasa wewe mtoto, mimi mkubwa, mimi mkubwa, sasa wewe ndio unipangie na unichagulie maisha yangu yani.
Lakini mama, unakumbuka hata marehemu baba alikuwa anampigia marufuku yule mzee asifike hapa nyumbani, lakini mzee kafariki tu, mzee anakuja kuja. Mimi bwana mama, mimi silikubaliani hili kitu bwana, mimi sikitaki kabisa.
Kwa hiyo unatakaje?
Asifike, na mimi sitaki una masuala yule mtu. Kwambia yule mzee mimi sitaki afike hapa nyumbani kwa sababu hata marehemu baba pia alikuwa hataki yule mzee afike hapa nyumbani. Yule mzee tabia chafu. Yule mzee ni muuni, kishote ni muuni.
Mimi kwa kifupi labda yani hiyo kifupi yani nikwambie. Yule kuanzia leo, maana ulitaka nikupasue au uone ukweli wangu. Kuanzia leo yule ndo babako ataingia hapa ndani majira yote ya siku, sawa? Huyo babako mimi ningekufa mimi saizi, huyo babako saizi kishapata mke, kishaweka ndani hapo. Kwa hiyo na mimi usinichagulie maisha. Nachokitaka ndo nitakachokifanya. Wewe utabaki kuwa mtoto tu kwangu.
Lakini mama, angalia na noma kutembea. Lakini wewe mzee utia hiyo mzee ni yani mama hata sijui nikwambieje.
Mbona unapenda sana kuniingilia katika maamuzi yangu? Eti? Eh? Kwa nini unanipanda kichwani? Kwa nini?
Mama yule
Unaniamulia mpaka mtu akuishi naye. Kwa nini unipande kichwani?
mama, mimi sio kama nakuamua.
Sasa sikiliza, la mwanzo na la mwisho. Sawa? Ukitaka hapa kaa, ukitaka kukaa hapa kaa. Yule atakuja hapa majira yote ya mwaka. Sawa? Na ukishindwa njia ile nyeupe, elekea unakokwenda.
Mama bwana.
Lakini Makoti hapa majira yote ya siku.
Mimi bwana
Asubuhi, mchana, usiku.
tafuteni sema kukutana, sio kama hatoingia.
Ataingia hapa. Hapa hapa ataingia. Kwani babako angeweka mke wapi? Babako angeleta mke wapi?
Hatoingia.
Hapa kwangu. Sio kwako hapa. Katafute maisha yako mapya. Mapenzi yangu usiingilie. Mahusiano yangu hayakuhusu.
Sawa baba.
Umenielewa?
Sawa, ila bana mkutane huko huko, sio kwa baba.
Ukweli ndio huo. Na sitaki uniingilie, sitaki unijaji. Sitaki. Sitaki usinipande kichwani kiasi hicho. Wewe utabaki kwa mtoto tu bwana. Nini kwanza?
Mama bana, una bana mama.
Eh, ndio hivyo.
Sio kwa ule mzee.
Ndio nishaamua.
Na mimi nitamwambia, mimi nitamwambia.
Sinipangie. Eh, mwambie, mwambie sijui. Sitaki kabisa kwanza. Sitaki unichanganye changanye kila wakati unaniongelea tu. Sitaki. Nitakwambia. Yaani hilo utake usitake, mimi ndio hivyo nishachagua maisha yangu. Usinipangie mie bwana wewe. Wewe vipi?
Mama, Unaniona tuna
Eh? Yule hapa atakuja majira yote ya mwaka. Sawa? Usinipangie. Tena usinipangie kabisa na usinivuruge. Eh, mimi ndio nishakwambia. Wewe utaki hapa kaa, utaki kwa sababu hulete chochote hapa ndani. Ndio nishakwambia hivi.
Ila mama bana, uangalie bana.
Huleti chochote hapa ndani. Toka asubuhi mpaka jioni. Wewe huna chochote unachokifanya hapa nyumbani.
Ila mama uangalie